Pamoja na tumbaku. Upi mkakati wa serikali sasa kuwatafutia masoko ya uhakika ili wananchi waweze kujipatia kipato, kwa kuwa wamekuwa wakilima vizuri, lakini kuna wakati soko la uhakika limekuwa likisumbua? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge dadangu Martha Festo Mariki ameuliza swali jema na la msingi, na nimpe tu taarifa kwamba moja, soko la kwanza la mazao kama mahindi na mpunga hapa nchini ni kupitia wakala wetu wa taifa kwa maana ya NFRA. Lakini pili, NFRA kama sasa hivi tumefungua masoko nje ya nchi, tumefungua Kenya, Malawi, Kongo, tunakwenda mpaka Misri sasa hivi na Zambia, maeneo ambayo sasa tuna uhakika wa kuuza mazao yetu muda wote na imekuwa guaranteed hivyo. Kwa hiyo tu nimthibitishie hilo ni soko namba moja, lakini soko la pili tumeshaelekeza balozi zote nchini kuhakikisha kwamba wanafungua masoko katika hayo maeneo ili wananchi waweze kufikisha hayo mazao. Kwa hiyo watu wa Katavi lakini na maeneo mengine hapa nchini watakuwa na uhakika wa kuuza masoko yao bila kuwazuia kwa kufuata sheria na taratibu ambazo tumeweka hapa nchini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nimekuona Mheshimiwa Thomas Maganga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, unajua fika jimbo la Katavi ni moja ya jimbo ambalo linafanya vizuri kwenye kilimo cha mazao mchanganyiko. Lakini pamoja na kufanya vizuri kwenye upande wa mazao, jimbo la Katavi halina soko hata moja la mazao. Nini mkakati wa serikali kujenga soko kwenye jimbo la Katavi? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nimthibitishie tu kaka yangu Thomas Maganga Kampala, mbunge wa Katavi, kama nilivyojibu katika swala la msingi, yale maeneo ambayo tunakwenda kufanyia tathmini kulingana na vipaumbele ikiwemo uzalishaji mkubwa ni pamoja na jimbo la Katavi lipo katika huo mpango. Tukishafanya manake hatua inayofuatia ni ujenzi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nilikuona.